Bora nimeacha haya maguo yasiyoeleweka. Nimeanza kuvaa vizuri, angalia ninavyopendeza. Mama mwenye nyumba atablow mwenyewe mapigo. Akianza kunisema sema akitia kidomodomo chake. Namsemea kwa baba mwenye nyumba, maana yeye ndo kaniruhusu. Sasa aendelee kuleta kidomodomo chake. Mtoto wa kike nataka nipendeze mimi. Ha, babu, navaaje manguo ya kibibi lo, bado mimi binti bwana.
Oh, Kidawa, habari ya wewe? Hapa sasa umevaa vizuri. Namna hiyo bwana, we bado binti. Sivai manguo mabaya mabaya. Yaani hapa uko sahihi kabisa. Nimependezwa na nguo zako. Umekuwa msafi na mrembo zaidi. Hongera sana kwa hilo. Usiwe na shaka, uwe unavaa hivi hivi kila siku.
Nzuri baba, shikamoo, pole na kazi. Asante sana baba kwa kuniruhusu niendelee kuvaa hivi. Kumbe nimependeza. Yote hii ni kwa ajili yako. Nilikuwa nimeziweka kwenye begi kabisa huko chini chini. Kwa sababu kama nilivyokuambia, mama alikuwa amenikataza. Ila kwa sababu wewe umeniruhusu, nimeanza kuvaa. Asante sana baba.
Ndiyo bwana, namna hiyo, we usiogope kabisa. Haya, naomba uniandalie chakula nikale bwana, nimechoka sana.
Sawa baba, acha nikitenge mezani haraka. Sasa hivi nakuandalia. Haya, na wewe, ni nini umevaa hicho? Nani kakuruhusu kuvaa nguo za namna hiyo? Hapa ni nyumbani kwangu. Naomba ufuate masharti ninayokuambia. Hivi una akili sana? Eh? Si nilishakupa nguo za kuvaa wewe? Sitaki hivyo viguo vyako ulivyotoka navyo huko kwenu. Kavalie huko huko mitaani kwenu. Hapa nimeshakupa nguo za kuvaa. Hivi wewe ni mjinga eh? Nani kakuruhusu na kuuliza? Mama, shikamoo. Kwanza pole na kazi. Nimeruhusiwa kuvaa hivi na baba. Ameniambia zile nguo ulizonunulia ni mbaya, zimekaa za kibibibibi. Kwa hiyo ameniambia niwe navaa hivi kila siku mama. Sio kwamba nimejiamulia mwenyewe. Unasemaje? Naomba nisisikie huo upuuzi. Eti nani kakuruhusu? Yaani baba aanze kukuruhusu kuvaa sijui nguo za hivi? Hakuna kitu kama hicho. Naomba usianze kumsingizia baba vitu vya kijinga. Sawa eh? Naomba ukabadilishe hizo nguo sasa hivi. Sitaki kusikia upuuzi wako. Sawa mama, nitaenda kubadilisha. Yaani wewe unajiliza kabla sijakupiga, nitakukung'uta wewe, nitakunyanyua juu juu, hunijui vizuri. Ondoka mbele yangu. Nenda kavae nguo zingine haraka sana.
Oh, Mama Jeni umerudi. Pole na kazi na mihangaiko ya huko ulikotoka. Vipi, kwani kuna nini hapa jikoni? Mbona nasikia makelele kelele nikiwa huku ndani? Kuna nini kinaendelea?
Asante mume wangu, pole na wewe. Yaani bwana humu ndani hata sielewi. Si ni huyu binti? Yaani nishamwelekeza jinsi ya kuvaa lakini hanielewi kabisa. Sijui ana matatizo gani. Ndio nilikuwa namuelekeza huko jikoni. Nimekuta kavaa nguo za ajabu ajabu. Hivi unamuelewa?
Huyu Kidawa au? Kwani amevaa nguo za aje? Amevaa nguo chafu chafu au zimekuwaje? Maana nimeshamwambia avae nguo za kueleweka. Nguo safi, nzuri. Hata tukitembelewa na wageni, atatutia aibu siku moja. Kwani amevaaje leo tena?
Yaani kumbe mume wangu ndio wewe umemwambia avae vile? Siamini kabisa. Anawezaje kuvaa zile nguo ndani kwangu, ndani ya nyumba yangu kabisa? Haiwezekani. Atavalia huko mtaani kwake, sio hapa. Nguo za kuvaa nilishamnunulia, anazijua mwenyewe. Tena baba, usiingilie kabisa, mimi nitamshughulikia.
Nilichomwambia ni avae nguo safi nzuri. Sasa anachoniambia yeye ni kwamba umemnunulia manguo ya ajabu ajabu makubwa makubwa ya kibibi yamezeeka zeeka, alafu ukamkataza asivae nguo alizotoka nazo nyumbani kwake. Kwa nini unamfanyia hivyo binti wa watu? Hujui yule siku moja atatuaibisha hapa, wageni wakubwa wakubwa wakija hapa nyumbani amevaa nguo kama kichaa. Sio vizuri namna hiyo.
Baba Jeni, huyu binti naomba uniachie mimi. Mimi ndo nitamwelekeza namna ya kuvaa humu ndani, sawa? Zile nguo nimemnunulia nguo nzuri tu, hazina shida yoyote. Nguo ndefu za heshima. Asinivalie visuruali, si visinglet kama yuko bichi hapa. Hapa hayupo nyumbani kwake, yupo kazini. Sawa baba? Akivaa hivyo vinguo vyake alivyotoka navyo huko, akianza kwenda sokoni, ataanza kufuatwafuatwa na watu hapa. Mwishowe aanze kutuletea ujauzito hapa nyumbani. Mimi sitaki kabisa.
Sawa, utafanya namna utakavyoona, ila sitaki kumwona amevaa manguo ambayo yamechakaa, manguo ya ajabu ajabu. Avae nguo za kawaida za heshima. Hicho ndo ninachotaka.
Yaani siamini kabisa kama baba Jeni anaanza kumtetea huyu binti. Yaani utafikiri anamjua, utafikiri ni binti wake wa kumzaa. Eti amwambie avae sijui nguo gani. Mimi nimeshampangia nguo za kuvaa na hizo ndo atakazovaa. Sasa nitaona atamsikiliza nani. Nitamkung'uta mpaka anijue mimi ni nani. Hawezi akanibishia hata siku moja. Na huyu baba Jeni nitamuelewesha tu, atanielewa. Sielewi kabisa kwa nini anajiweka karibu na huyu binti. Na siku hizi anarudi mapema mapema nyumbani. Atanielewa tu. Nikianza kumfuatilia nitajua tu ni nini anajiweka karibu karibu na huyu binti. Asinitie wazimu kabisa. Kidawa, mambo, unaenda wapi saa hizi? Sijawahi kuona unatoka usiku. Alafu mbona una huzuni sana? Kwani kuna shida gani? Bosi wako leo kakufanyia nini? Maana hawa mabosi ni shida. Niache tu rafiki yangu Maria. Yaani ni shida kweli kweli. Naenda hapo dukani, nimetumwa mara moja. Yaani leo nimesemwa humo ndani mpaka nahisi kuzimia. Natamani hata ningekuwa na nauli kesho niondoke. Sio kwa kusemwa huko na huyu mama. Yaani huyo mama anagubu. Hey, yaani nilikuwa sielewi. Bora hata huyo baba saa nyingine ananitetea. Lakini aisee, maisha ni magumu sana hapa ndani. Du, pole sana shoga yangu. Ndio hivyo, ni kuvumilia tu. Si unajua unachokifuata. Ukijua kilichokuleta unavumilia yote. Mi mwenyewe unapokaa unafikiri basi nakaa kwa raha. Yaani kila nyumba, hamna nyumba yenye furaha. Basi tu tunakaa tufanye kazi, tupate vihela turudi kwetu. Yaani la sivyo, unaweza ukahama kila nyumba ukidhani kwamba ukitoka nyumba hii kwenda nyingine utakuta nyumba nzuri. Lakini zote nahisi ni zile zile. Kwa hiyo ni kupambana nayo tu, hakuna namna. Hamna bwana, mi naona kuna nyumba ambazo ni afadhali. Unakuta wazazi wote wawili wastaarabu, hawana shida hata. Ukikuta tu binti kashafanya kazi zote wala hawamsemi. Lakini huyu wangu hana gubu. Nisivae sijui nguo gani, nisi nini sijui nisifanyeje. Ananikataza kila kitu. Ananivalisha manguo mabaya mabaya, nguo zangu nilizotoka nazo kwetu hataki nivae. Ila nashangaa baba kaniruhusu nivae. Alivyorudi kanicharukia. Yaani niliona kama ardhi ipasuke niingie. Ndio hivyo tena, navumilia tu, nahisi mwisho wa mwezi naweza kuondoka. Nimeshachoka. Aisee, pole shoga yangu. Kumbe ndio hayo. Yaani mi nachoshukuru, mimi navaa tu nguo yoyote nilokuwa nayo. Hamna hata anayeniuliza nivae ipi wala nivae nini. Na yaani ni kazi zao tu ziende sawa basi, watoto wao wale, walale vizuri, wafuliwe kila kitu. Lakini kuhusu mambo ya mavazi, aisee, namshukuru Mungu kwa hilo. Najivalia nguo zangu nilizokuja nazo. Haya bwana rafiki yangu, acha mi niende, nisije nikaulizwa tena kwa nini umechelewa huko ulikoenda, ulikuwa na nani? Oh, ulikuwa na vijana ume vyako huko. Ah, maana mambo ni mengi hii dunia. Haya Kidawa, wai mwenzangu, usije kweli ukasemwa. Alafu kesho si utakuja eh? Ukishamaliza kazi zako za mchana, si unakuja kwetu? Tuangalie ile tamthilia wote, maana nakuwa tu peke yangu nyumbani. Haya poa, nitaangalia kama nitaweza kuja. We Jeni, naomba ukalale, si unajua kesho ni shule. Mama akikukuta hapa ataanza kunisema mimi. Naomba tu ukalale tafadhali, muda umeenda sana. Da Kidawa bwana, mimi sina usingizi. Ah, sina usingizi kabisa, mi niache tu. Afu baba na mama washalala, kwa hiyo usijali kabisa. Haya bwana, mi nishakwambia. Yaani nikija kusemwa kwa ajili yako utanitambua. Mi nakuomba tu ukalale mapema, sitaki shida kabisa na mama. Wewe endelea tu na kazi zako, mi nitalala kwa muda wangu.